Huko bana, Vice President waga wanaita kigogo bana, heshima kwa mtaa kiroho safi. Niko na Sule in the building. Sule was good yani.
Aha, niko hapa eh.
Kigogo kabisa na how could die bana. Umefeel aje kabisa vibe yani?
Hiyo vibe iko fit kabisa. Mi napenda mziki mzuri eh.
Inafaa hiyo.
Kama ni mzuri tunasema ni mzuri.
Good music yani.
Yeah, ni mzuri.
Sio mbaya. Sema wakati tunaenda kwenye link, before tuende kwenye of course ngoma zetu mbili ambazo zimetokea, kuna mtu ambaye ameuliza swali fulani ambayo of course lazima tuangalie yani. Mbona wasanii wengi wakianza muziki waga wanaokoka, but after that ni kama Willy Paul yani. Sema Sule, wewe mwenyewe unafanya gospel, umesema kuna story kabisa refu kuhusu wewe kufanya gospel.
Aha.
You know, inaweza ikatokea nini mpaka Sule right now aume kabisa hiyo kambi afanye mambo mengine yani. Before tumuulize Nyota, sababu alianza huko huko kwenye gospel.
Okay. Mimi kwanza nilizaliwa nikiwa Muislamu.
Okay.
Nimelelewa msikitini. Hivi kidogo mambo ikaenda ambavyo sikutarajia.
Okay.
Nikajikuta niko kanisani, nimeokoka, nafanya mambo yangu. Lakini ya kwanza, yani nilikuwa nishawekwa hospitalini, yani nilikuwa nishaugua wakati fulani.
Okay.
Na ile time ambayo nilikuwa huko hospitalini nilikuwa naomba, hey, Mungu jamani tu nitoe hapa, mimi nitakuwa padri, nitakuwa shehe, nitoe tu yani zile.
Yeah.
So mimi nikifanya gospel na waga nakumbuka sana yeah, Mungu amenitoa mahali yani.
Inakuwa hivyo hivyo. Hiyo ndio story ambayo inakuja kwa akili. Okay.
Yeah.
Ile safari ambayo umekuwa nayo, you know. Nice. Nyota, wewe uliamuaje kabisa kufanya gospel? Sule kuna story yake. Hiyo ndio kabisa yani personal story kabisa ambayo uko nayo. King of the City, wewe uko na nini? Before tuambie SHADUFF alikuwa anakaaje kabisa kitambo.
Yeah. Okay, unajua mwanzo gospel, mi kwanza kuimba gospel, mi by then nilikuwa nahubiri kwa church, so ilikuwa ni kitu kingine amazing sana, ilikuwa kindani, ilikuwa kitu iko ndani yangu, umenielewa?
Ulikuwa unahubiri kwa church yani.
Ah, noma sana. Nawapa neno. Hii sasa basi hata zilipotea. Sasa gospel ilikuwa ndani yangu na ni kitu ambayo nikuonyeshwa na wazazi wangu watapa, umeona? Lakini kwa baadaye hata gospel, yani kini cha gospel ni kwamba kikubwa ni wakati nilianza kuperform mwanzo nilianza unapiga show, eh? Ukipiga show unakuta mchungaji ndiye anataka hela zote ambazo
Yeah. Ile pesa ambazo zimepata pale zinaenda kwa mchungaji, you know.
inaenda kwa mchungaji. Nikaona pia hata wachungaji pia wana huruma, so ndio maana nikaona niachane na gospel, nione Kenya naweza, ikiwa mchungaji anaweza kunyang'anya
Ulinyang'anywa mara ngapi na pastor?
mara mbili mbili,
Ukaona hapana, itoshi.
Kama how much hivi pastor alichukua kutoka kwako kwenye show?
tuseme hata kama ni 3,000, unajua ilikuwa hela pia.
Aha.
Ile kwa pesa mob hiyo time ujue bana.
Yeah,
That was a lot of money.
Yani
si ndio? So mi nikaona hivi, nipata mchungaji hawezi kuwa na huruma na kondoo wake.
Hiyo ni
Nikaona pia naweza jaribu kwingineko.
Okay.
Hiyo kujaribu kwingineko, maana mi mziki hata nikipiga gospel kwa nilikuwa napiga juu ya biashara, maana mchungaji yuko pale kwa biashara pia. Unaona? So lazima hata mimi ningepiga biashara. Sasa hii biashara iko inanifaidisha.
Ilikuwa inafaidisha mchungaji peke yake.
Ilikuwa inafaidisha mchungaji peke yake.
Okay.
So mimi nikaona nijaribu mambo mengine.
Okay.
Nikaamua kupiga nini? Nikaamua kupiga secular, kuwaburudisha watu ambao wanapendana. Juu hata mchungaji pia anapendana na nini.
kweli kweli.
Mchungaji pia anasikiza sisi happy day.
Nikaamua kwenda sehemu zingine. Yeah. Hiyo hata kikosa kuja show, lakini ni ile akose, lakini sio kunichukulia pesa yangu ambayo yeah.
Ile ambayo una deserve yani. Sema moja kati ya watu ambao wako very strict kabisa na pesa ni Willy Paul yani. Willy Paul wezi anaweza kuvuruga vibaya sana yani.
Yeah. Yeah.
Atakukujia mpaka sehemu ambayo upo yani.
Kabisa.
Anakuambia don't play with my money. Unahisi away from past, of course kuna mapromoter ambao wako wengi kabisa mtaani.
Yeah.
Mr. Sid jana alikuwa anaangalia Pulse, I think so. Alikuwa anasema amekuwa conned na promoter fulani wa Nakuru, you know.
Yeah.
Nini inafanyika? Hiyo ndo inaweza kapush wewe, hiyo ndo sababu kubwa kabisa yenye ilifanya uache gospel, biashara sana sana, you know.
Yeah.
Gospel kuna biashara kubwa kushinda secular. Ndio maana uliacha kabisa, sababu ulikuwa unahisi unafanya biashara nzuri lakini wewe mwenyewe upati, yani I trickle down kwako kama msanii, kama final actor kabisa kwenye ile biashara.
Okay. Yeah. Ni yangu kufanya gospel, nijua nilikuwa naona nitapata support ya haraka. Maana unapofanya kwa kanisa, juu hata ukiangalia wasanii sasa wanapiga gospel unakuta mchungaji ana provide sound, so mambo inakuwa rahisi kwao.
Ile fan base iko automatic iko pale.
Lakini sasa ukiwa msanii wa secular mwenyewe unang'ang'ana, unaenda kukomboa sound nini ndio uweke nini, so inakuwa ni taabu. Nilikuwa nimeona at least kwa secular, kwa gospel kulikuwa na ile msaada ambao ningepata na upate pesa kwa haraka yani.
Ilikuwa automatic lazima iwe. Sema wewe ni yako kubwa ilikuwa ni kupata pesa kwa haraka.
Mtaani kuna pesa bwana, lazima unipatie pesa.
Na haukuwa na jukumu yani siku yako ya kwanza mimi nafanya secular yani mimi niko na mtu wa gospel kanisani kule niko napatikana nini.
Yeah.
Lakini hivi sasa naenda kurecord secular. Yani haukujukumu au kujirudia tu wewe mwenyewe.
Mwanza Mungu ndiye aliniletea ndoto, hata ngoma yangu ya kwanza ya secular. Mimi Mungu mwenyewe ndiye aliniletea hiyo ndoto. Ngoma ilikuwa inaitwa Mjomba. Umeona? Mjomba hii ni ngoma ya zamani. Mjomba ni nyimbo fulani ilikuwa inazungumzia maisha ya kawaida ya mtu.
Ya kuelimisha yani.
Na Mjomba ndio maana ni yote hivyo, wakati nilimba Mjomba unakuta watu wengi walikuja baadaye wakaniambia, bro, kwani umeongelea maisha yangu ya kawaida? So nikaona kweli ni Mungu alifanya hii mambo. Ndio Mungu ndiye amenipatia nyimbo hii yenyewe. Umeona? So secular huwezi sema eti ni ngoma za shetani. Hapana. Mungu alinipatia nyimbo yenyewe ya secular, ndio maana nikafanya.
Okay. Mungu alikupea sign fulani amazing.
Yeah.
Semaje ilifika level gani mpaka mkaanza kufanya kazi na SHADUFF, na umetuambia pia kwamba SHADUFF kuna kipindi alikuwa anafanya secular.
Yeah. Namkumbusha poa, anajua hawezi kubali na hawezi kubali ngoma itoke watu wasikie.
Hatujamjua sana. Hatujamjua sana. Hatujamjua sana yani kwenye secular, tumemjua huku kwenye gospel.
Yeah.
Hebu tupe maisha yake ya secular kipindi anafanya ngoma za secular yani.
Okay, kipindi ni moja, moja asije akani.
Kuna record ambayo ulikuwa umefanya naye?
Ni moja tulipiga.
Alikuwa anajiita SHADUFF Melody bado.
Alikuwa anajiita SHADUFF the Prince kipindi hicho hapo.
SHADUFF the Prince.
Yeah, sio Melody, Melody imekuja baadaye. Tulipiga ngoma fulani kwa Diko. Diko hata akiangalia file zake nini atapata.
Anapata hiyo record yani.
Maanake tulikuwa tumepiga nyimbo moja tukiwa jamaa fulani alikuwa anaitwa Babake Keizani na SHADUFF, mimi nilikuwa napiga basi ya pili.
Okay.
SHADUFF pia alikuwa anaweka pia kupiga pale. Kwanza alikuwa anapiga intro zingine hatari sana. Ngoma yenyewe ilikuwa ndio tunapepea. Hawezi taka kuitoa najua.
Sema SHADUFF mtai na tudai mzee yani. Mtai na tudai bana, sio mbaya. Of course sasa hivi anafanya gospel, of course kila mtu kabisa anafanya kazi venye inafaa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tuanze safari, of course tuko hapa kwa ajili ya Happy Day. Happy Day imetoka tarehe 2 March this year.
Yeah.
Part yake ya kwanza ambayo ni Mtete ilitoka September 23, 2018.
Yeah. Yeah.
Spinners walifanya audio, alafu Mato Yarida alifanya video.
Yeah. Yep.
Part ya pili uliita Sisi ukatoa September bado tarehe 8 2019.
Yeah. Yeah. Yeah.
Bado Spinners Jab on the Beat, alafu video ni ya Thomas Thompson.
Yeah.
Part ya tatu bado the same producer, lakini sio September tena.
Yeah. Yeah.
Ni March kabisa ndio imetoka yani.
Yeah.
Mbona September kabisa ndio month ambayo ulichukua utoe part ya kwanza ambayo ni Mtete na part ya pili ambayo ni Sisi yani?
Yep. Kuna kitu okay, mimi unajua ngoma huwa natoa pia na kulingana na jinsi kulivyo.
Okay.
Ukiangalia kama mwezi huu watu waga msoto sana. Na lazima ukiwa kama msanii ukuwe sauti ya watu.
Okay.
Kweli.
Na so unakuta wakati huu ni wakati ambao unapigia bwana demu wako anakuambia nipeleke out. Wewe mwenyewe uko mwani mbaya na una ile njia ya kumwambia mimi sitaweza, unaona? So inakuwa sauti ukiangalia kama Mtete ni dem fulani amazing amenipenda nini. Mimi mwenyewe namwambia babako anamiliki manyumba magari. Mimi ni kuku bwana, mimi nitakuweza aje?
Mimi.
Sitakuweza, umeona? So ni nyimbo ambayo kulingana ukiangalia hata nyimbo, ukiangalia wimbo ambao unaweza toa Disemba, si wimbo ambao unaweza toa kama Januari.
Kweli.
Okay.
Mambo ni tofauti sana. Na kulingana na hisia na weather jinsi ilivyo.
Okay.
Yeah.
Hiyo ndio kabisa kitu ambacho ulikuwa una consider bana. Part zimekuja tatu, of course umeingia kwenye historia pia kama msanii mmoja I think Nakuru saizi na Kenya, sababu King Kaka tuliona Dodoma ilikuja part ya kwanza na ya pili, ya tatu bado mpaka saizi.
Yeah. Yeah.
Though ya tatu alificha Ben Paul, lakini haikutoka yani.
Yeah.
Baadaye akamweka Hard the Band, ikatoka chini ya maji kabisa kabisa, sio official sana sana yani.
Yeah. Yeah.
Story moja, ngoma tatu kabisa umesplit ikaenda hivyo hivyo sana sana.
Yeah.
Ni story ilikuwa refu kinoma ama ulihisi kabisa kwamba Mtete ilienda vizuri venye nafaa?
Yeah.
Mtai kadai kabisa aina ya hiyo ya music, ikabidi umeendeleza kabisa ile story kwenye Sisi, ukafanya Sisi kaenda kabisa, ukaona this is what they need sana sana, wacha niwape hii kabisa, ama story ndio ilikuwa hivyo refu yani?
Yeah. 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 Okay, nilishindwa kutoa mambo yote ambayo nilikuwa nao kwa akili yangu kupitia Mtete peke yake.
Okay.
Ukiangalia kama Mtete ilifanya vizuri sana, umeona? So singeweza kuimba maneno yote pale.
Okay.
So that's why ulikuwa unakuta baada ya Mtete nilihisi kwamba kuna kitu ambayo ilibaki.
Ambao haujapitisha bado.
Nikaamua na sijaambia watu, unaona. So baada ya mteti ndo nirudie mwenyewe kumpeleka kwangu, ndo namwambia maisha yangu ndo haya.
Okay.
Tukiamuka unaendaga unaomba sukari, unapiga turungi na sima, alafu mambo yanakuwa hivyo.
Tunakula tunashiba yani.
So baadaye ndo nikaona wa demu mwenyewe amenivumilia nini kwa shida hizo.
Inabidi umefanya kazi.
Yeah, Happy Day ikatoka, ambao ni mambo Mungu ametusaidia.
Umefanya harusi.
Siku yake afurahie, tupige harusi, maisha yawe mazuri.
Kweli ya.
Yawe mazuri.
Yeah.
Sio mbaya. I think it's a very good thing bana. Tuko na King of the City right now. Happy Day ndo anaongelea, inapatikana on YouTube kwenye channel yake bana. Nyota, ulikuwa mhubiri, umenilemea. Jaribu kuhubiria Ali kwa mapenzi, imemnice kama Odi wa Murang'a na Base yani. Official Mkunaji anasema hivyo, anashangaa Nyota alikuwa anahubiri. Vice President Caleb Koyo show amazing, tune in hadi saa 9 mchana. My vote goes to confirm by SHADUFF Melody. Big up to fans wote wa Fiesta. Says mwenyewe anasikiza toka Uchumi Business Center. Asante Caleb. You mean Nyota alikuwa na do gospel? Hebu mwambie tuelezee vizuri, tuelewe. Mimi nimeshtuka hapa sana. Kana anasema hivyo. Usishtuke kabisa sana. New Beginning Family siku zote mtaani free area tuko ndani, ni Mjomba Nastic Sule kijana wa nyumbani. Sule ndio hapo Jomba. Jomba anaongea yani.
Niko yeah.
Ile verse yake ni Exodus ngapi ile? Ile 14:14.
14 14.
Anakuwa na quote sana kila mahali.
Anaipenda sana.
Blessings kabisa bana Nax free area Sule, keep it up. Alafu Nyota can't switch to gospel, tutoe collab. Nyota is so inspiring tukiwa studio bado ni support na mimi mwenyewe ufanye gospel yani. I love you guys yani. Sema Riha anasema hivyo, waga unampa support kabisa ila anafanya gospel unafanya secular.
Yeah, unajua kuna kitu kimoja ambacho mimi najua si ni support. Sijui mimi msanii wa gospel, sijui msanii wa secular.
Support ni support yani.
Ya, msanii ni msanii, kwa Mungu tuko kitu kimoja.
Kweli ya. Aha.
So iwapo mtu anahitaji msaada ama nini, maybe mimi sijui kila kitu, lakini ile kitu kidogo hapo kadogo najua.
Unaweza
Namwambia hapa panafaa kuenda hivi.
Yeah, kweli.
Unaweza kumsupport SHADUFF.
SHADUFF. Anajua watu tunasapotiana pia, anajua.
Sio mbaya. Kaka Steve anakuwa na my brother bana. Kama kawa confirmed by SHADUFF Melody ina make sense kabisa kwenye countdown show kubwa sana bana. Mwambie Nyota ni Jomba Nastic na hakika namkubali sana. Salamu kwa Sule, kazi safi, New Beginning Family.
Thanks bana.
Yeah, King of the City, salamu zako ndio hizo kutoka kwa Jomba Nastic huyo.
Yeah, Jomba msanii wa gospel, ni msanii mzuri sana Muhanga.
Aha. Nafanya vizuri.
Yeah.
Njuguna White show iko top sana. Show wasikilizaji wasitoe mtamboni bana, Hero Radio 99.0. Asante. Njeriwa Barnabas navotia song ya SHADUFF confirm on the countdown and top from Kiratina bana, wacha confirm ibaki at the top. Niko tuned in toka FA. Big up to Sule, tunasikiza na Oche na Mtoi. Oche ndio huyo.
Ah, big up sana chi place huko yani.
Yeah. Hivyo hivyo.
Ah.
Vipi Koyo, naitwa Mary Sule, acheze wimbo wake Alikiba mapenzi yanarun dunia. Itakuja kabisa hiyo, usijali yani. Aizongea Shaisi Swela, msanii of course aimbe ya kapela. Shaimba lakini ukidai sana sana atakuja kuimba, sio mbaya. Crazy Friday of course countdown kama tunaendelea nayo saizi kupitia 99.0 na pia kupitia online kwenye application ya station ambayo unaweza ukachukua kwenye Google Play Store saizi, kwenye TuneIn na pia kupitia radio.or.ke/hero/ bana. Heshima kwa mtaa Kiro Safi, sio mbaya. Namba 18 ni safisha ya Young Jerry aka Jerry.
Self-pay, make the bottles bubble. 50 more for the backup, oh. If you know the shy, you make it come out, yo. If you no get money, make it come.